Takuwa na somo moja la muhimu sana kwa wakati huu tunaoishi. Tuko pamoja wapendwa? Kwa wakati huu tunao, moja ya nyakati za hatari sana tunazoishi ni sasa hivi. Mara zote maandiko matakatifu yamezungumzia nyakati za hatari zinakuja, lakini sisi ndio tunaishi katika nyakati hizo. Yaani hapa hatusubirii nyakati zingine za hatari. Hapa hatusubirii nyakati zingine za nini? Tuko ndani ya nyakati hizo zilizotabiriwa ni za nini? Somo letu la leo linasema Babeli imeanguka, tukimbilie wapi? Babeli imefanya nini? Imeanguka, tukimbilie wapi? Hili ni swali ambalo ni la msingi sana kujiuliza, ni la msingi sana kujiuliza, kwa sababu wajumbe wa Mungu wanapotangaza Babeli imeanguka, sio kwamba shetani naye amelala usingizi, yaani kwamba hafanyi kazi. Watu wanapotaka sasa kuihama Babeli waikimbie, sio kwamba shetani amelala usingizi. Shetani hutenda kazi kulingana na mazingira. Kama ni wakati wa kutangaza Babeli imeanguka, na yeye ataingia humo humo kwenye mazingira ya huo ujumbe ili kuendelea kuwapoteza watu, wakiendelea kudhani kwamba wameikimbia Babeli, lakini kumbe shetani ameshajipenyeza katikati yao. Lazima tujue Babeli ni nini, iliyoanguka ni ipi iliyoanguka, halafu tunapaswa kukimbilia wapi? Hapa katika somo hili najikita zaidi kuzungumzia kanisa la Mungu, kutambua Babeli kama mifumo, lakini pia na kanisa la Mungu kama nini? Kama mfumo. Isaya 60 mstari wa kwanza na watatu, neno la Mungu linasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bwana atakuzukia wewe. Hapa amesema Bwana atawazukia ninyi, eh? Amesema Bwana atakuzukia. Unajua iko hivi, watu wengi wakiwa katika umoja kamili wanatajwa kama mwili huu, one body. Lakini watu wengi wakiwa wametofautiana tofautiana, utasema ni ninyi ama wale, kwa sababu wako tofauti. Lakini hapa neno la Mungu la unabii lililokuwa linasema Bwana atakuzukia wewe, alikuwa pengine anamzungumzia Isaya kama mtu mmoja nabii, lakini katika wakati huu wa mwisho ama katika nyakati zote, kinachozungumziwa hapa ni kanisa la Mungu ambalo Mungu analizukia, na kanisa analitaja kama wewe, kama mtu huyu, one body, mwili mmoja. Hivi mwili, mkono huu unaweza ukasema ni mtu mwingine na huu mkono ni mtu mwingine, lakini pamoja na kwamba ni viungo vingi vingi, kila kiungo kinafanya kazi yake tofauti, ila ni mwili huu. Huwezi ukasema mkono ni huyu halafu tumbo ni yule, wakati viko kwenye mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako. Nuru yako wewe nani? Kanisa la Mungu. Na wafalme hujia mwanga wa kuzuka kwako.
Sasa hivi tunapoishi kipindi hiki, wapendwa, ndicho kipindi kilichotabiriwa cha hili giza. Zama zingine zilizopita inawezekana zilikuwa na giza la aina yake kwa kipindi chake, lakini sasa hivi tuko katika kipindi kingine cha nini? Giza la kiroho. Kila pande, kila mahali kuna walimu ambao wanajidai ni walimu wa neno la nani? Kila sehemu utakutana na kila aina ya walimu wanakwambia njoo huku ndio kuna nini? Kuna ukweli. Njoo huku kuna ukweli, njoo huku kuna ukweli. Miluzi ni mingi, miluzi ni mingi kweli kweli. Somo letu linasema Babeli imeanguka, tukimbilie wapi? Tuko pamoja eh? Lazima tufahamu Babeli ni nini. Babeli ni nini? Babeli maana yake nini? Mara nyingi hasa kwa Waadventista wa Sabato tumekariri Babeli ni kitu fulani ama Babeli ni watu fulani, yaani tumewamilikisha watu fulani Babeli, halafu sisi muda wote tukatulia tukabaki ni kama tuko salama. Nimewambia hivi, shetani anafanya kazi accordingly, yaani kulingana na mazingira. Kama uko kwenye ukweli, na yeye atakuja kwa mfumo ule ule wa nini, ili ujione kwamba hapa mbona niko salama kabisa, lakini kumbe ndio uko kwenye pambano kubwa zaidi kuliko yule ambaye yuko kwenye uongo totolo. Babeli maana yake ni machafuko. Kwa mara ya kwanza mnara wa Babeli uliojengwa, Mungu alichafua ndimi zao, aliwagawanya, huyu akawa ananena hili, huyu ananena hili, huyu ananena lile, huyu ananena hilo, pakaitwa Babeli kwa sababu Mungu alichafua ndimi zao wasielewane. Kwa hiyo maana ya Babeli ni kutokufanya nini? Kutokuelewana, kutokunena mamoja, kutokunena mamoja. Ndani yake humo katika kutokunena mamoja kuna makosa, kuna dhambi. Kuna definition moja hapa, maana moja iliyoelezwa katika kitabu cha Spirit of Prophecy volume ya 4 ukurasa wa 424. Anasema kwa mshangao wanasikia ushuhuda kwamba Babeli ni kanisa limeanguka kwa sababu ya makosa yake, ya dhambi zake, kwa sababu limekataa ukweli uliotumwa kwake kutoka mbinguni. Umesikia vizuri haya yaliyo neno hapa? Kwa mshangao wanasikia Babeli ni kanisa lililoanguka kwa sababu ya makosa, errors zozote, makosa yoyote ya kimafundisho yakiwepo ndani ya kanisa, kanisa hilo linafaa na linastahili kuitwa nini? Unajua, tunapojiita sisi ni wana matengenezo, wapendwa, sio jina. Na kanisa hili linapoitwa la wana matengenezo, sio jina, ni kazi linayoifanya. Mungu anachotaka kwenye kanisa lake, tuko pamoja eh? Mungu anachotaka kwenye kanisa lake ni usafi wa mafundisho. Ni usafi wa nini? Purity of doctrines. Hataki watu watakatifu. Yes, anajua sisi sio watakatifu, anatutafuta. Hataki kanisa la watakatifu, anataka kanisa ambalo lina usafi wa nini? Hakuna makosa yaliyomo ndani yake, ili wenye dhambi wakija hapo Wanakutana na ukweli ulio msafi, watapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Babeli ni kanisa lolote
au kundi lolote la kidini
ambalo lina makosa ndani yake katika mafundisho. Katika dunia hii tunayoishi, kama tulivyotangulia kusema, kuna giza kubwa ambalo pasipo neema ya Mungu haiwezekani kupona. Tumesema kila kona kuna lundo la walimu, wote wakidai wanafundisha nini? Ukweli wa Biblia, na wanadai wokovu unapatikana katika yale wanayofundisha ama katika vikundi hivyo vya kidini. Miluzi ni mingi. Kuna msemo unasema miluzi mingi humpoteza mbwa. Hebu fikiria labda hii ni nyumba. Tuko pamoja eh? Mbwa yuko humu ndani ya nyumba hii, halafu mbwa aambiwe toka humu, nyumba hii ni hatari, inafanya nini? Inaanguka, kimbia. Sasa ukikimbia huko nje, wewe mbwa, utasikia mluzi unaokuita ufuate huo. Tuko pamoja eh? Kumbuka hapa anapopakimbia pana nini? Pana hatari. Anaambiwa sasa akitoka hapo nje atasikia mluzi, ndio sehemu salama, akakae huko. Huo mluzi aufuate. Haya, mbwa kweli anatoka nje hapo, anafanya nini? Anakimbia, lakini anafika hapo nje anasikia miluzi mingi, atakuwa tayari ameshaiepuka hatari ile aliyoikimbia eh? Atakuwa bado, yani ametoka sehemu moja, lakini pale bado ameingia katika hatari nyingine ya kupotea. Angebaki hapa angepotea, lakini ametoka hapo nje amekutana na hatari nyingine inayomweka njia panda. Asipokaa vizuri bado anafanya nini? Anapotea. Hiyo ndiyo hali ya kiroho hasa katika ulimwengu wa Kiadventista katika dunia ya leo. Huyu mbwa atakuwa bado hajapona, maana anahitaji tu neema ya Mungu ndio ajue mluzi upi ni sahihi, mluzi upi nilioambiwa sasa, maana hapa nasikia miluzi mingi, sasa nifuate upi? Huku, huku, huku ama huku? Ni neema ya Mungu tu ndio itakayomponya, maana kwa akili zake hawezi akajua kwamba huyu anayeniita huko ni nani, huyu anayeniita huko ni nani, huyu anayeniita huko ni nani. Hiyo ndio hali ambayo katika tu ulimwengu ambao hasa hata wa wale ambao hawajaingia katika dhehebu lolote la Kikristo ama hawajaingia katika dini yoyote, inafikia sehemu wanasema kwamba wanajaribiwa, wanasema kwamba bora tu mimi nikae peke yangu nisali hata nyumbani, maana huku sasa mimi nitaenda wapi sehemu ya kweli? Watu wanajianzishia tu makanisa yao na nini. Sasa huku mimi nichague sehemu gani ya kweli? Bora nibaki peke yangu. Kumbe bado nalo hilo ni jaribu la shetani la kumweka, la kumfanya yule mtu anamwambia kaa peke yako ili amlalue vizuri. Hebu fikiria yule mbwa aliyeambiwa ukitoka pale nje fuata mluzi utaenda kupona kule. Afike pale nje asikie miruzi ni, alafu aseme sasa hii miruzi yote nitaenda upi sasa? Bora tu nikae hapa hapa. Atakuwa amepona. Maana yake ndiyo sasa amejiweka mawindoni, maana wale wote miruzi hiyo yote iko mawindoni. Bwana apewe sifa. Ndio hali ya dunia tunayoishi leo, hata ulimwengu wa imani ya Kiadventista. Leo hii utajionea mwenyewe makundi mengi ya Waadventista wa Sabato wanaojiita wana matengenezo kwa jina la wana matengene. Ni kwamba kwa mfano mtu binafsi pengine amekuwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kanisa la Waadventista wa Sabato tumejifunza mara nyingi kuona jinsi gani limeacha misingi yake, si ndio? Limeacha misingi ile ya kweli. Sasa pengine mtu yuko mule ndani ya kanisa lile ambalo limeachana na nini? Na misingi ya kweli. Sasa anausoma ukweli kwa bidii, anasoma yeye peke yake, anajifunza na anaona kabisa, mbona kanisa limeachana na ukweli? Anaenda katika kusoma na kutana na ujumbe unaomwambia tokeni kwake, tokeni kwake. Maana yake anaambiwa Babeli imeanguka, toka ukimbie, utoke ndani ya hiyo nini ya Babeli. Sasa huyo mtu anatoka nje ndani ya hilo kanisa ambalo linatajwa limefanya nini? Limeanguka. Anatarajia kwenda huko kufanya nini? Kukutana na wana matengenezo. Ameambiwa kwamba kuna wana matengenezo, kuna kanisa la wana matengenezo katika maandiko matakatifu, maana wana matengenezo wametabiriwa katika unabii. Anapotoka nje, ametoka ndani ya hili kanisa, anatoka pale nje, anasikia sauti za wana matengenezo wengi zikimuita pale, inamuita pale, inamuita pale, inamuita pale, inamuita. Yule mtu atakuwa ameshafika, ameshaokoka tayari? Bado. Tumeona maana moja ya Babeli ni kutofautiana tofautia makanisa ya Kiprotestanti. Makanisa ya Kiprotestanti mwaka 1844 yalitajwa kuwa yameanguka kwa sababu yalirudi kulizika katika hali yake ya kutofautiana tofautiana. Huyu anaamini hiki, huyu anaamini kingine, huyu anaamini hiki, huyu anaamini kingine. Yakatajwa yameanguka kwa sababu yamestahili kuwa nini? Babeli. Sasa maana yake huyu mtu ametoka ndani ya kanisa hili linalodaiwa limeanguka, ametoka nje, anakutana tena na wana matengenezo wa kila aina, tena wanatofautiana tofautiana. Atakuwa bado anakabili Babeli nyingine ama anakuwa ameiacha Babeli? Bado atakuwa anakabili Babeli nyingine ambayo katika hiyo nayo anatakiwa aokolewe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na mfano ule niliotolea wa mbwa. Maana yake ametoka kwenye hatari nyingine, nyumba inaanguka, itamwangukia. Sasa anatoka pale nje, ameambiwa sehemu ya kuponea ni mluzi ule utakaousikia unakuita. Anatoka pale nje anasikia miluzi maana yake ameingia kwenye jaribu lingine ambalo anatakiwa kuokolewa nalo tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo hali iliyopo katika dunia hii ya leo. Watu wanakimbia Babeli moja pasipo ulinzi wa Mungu, wanaingia katika Babeli nyingine. Maana ya matengenezo ni nini? Hebu tuone maana kidogo ya matengenezo. Unaposema wana matengenezo, kanisa la wana matengenezo, matengenezo ni nini? Ni kurekebisha kile ambacho kimeharibika. Ni kurekebisha kile ambacho kimefanya nini jamani? Uharibifu wote katika dunia hii umesababishwa na nini? Umesababishwa na dhambi. Dhambi ndiyo iliyoharibu kila kitu. Imemharibu kuanzia mwanadamu na imeiharibu dunia yote. Hivyo matengenezo yote, msingi wa matengenezo yote unapaswa kuwa ni sheria ya Mungu ambayo inamwelekeza mwanadamu juu ya nini chema cha kufanya na kumwelekeza kwamba hiki ni kibaya. Unaelekeza juu ya tabia ya Mungu iliyoharibiwa ndani yake. Kwa hiyo matengenezo ni kurejesha tabia ya Kristo, tabia ya Mungu ndani yetu. Huo ndio msingi wa nini? Tabia hiyo ya Mungu inarejeshwaje ndani yetu?
Tabia hiyo ya Mungu inarejeshwa ndani yetu pale tunapojifunza tabia yake. Tabia yake inapatikana wapi? Kwenye mafundisho. Kwa nini watu wanaambiwa waikimbie Babeli? Kwa sababu kwenye mafundisho kuna makosa. Sasa yale makosa yatawafanya bado waendelee kuwa na tabia ile iliyoharibika, wasifikishwe katika hatua ya tabia njema na safi ambayo Mungu anaihitaji. Kanisa la wanamatengenezo ni kwa ajili ya kurudisha kweli zote katika mstari, kuwe na usafi wa mafundisho kiasi kwamba katika usafi huo ndiyo tabia safi na takatifu kama ya Kristo itarejeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaposema kwamba matengenezo ni kitu gani? Kwa hiyo huku umeona kuna shida gani? Makosa ya mafundisho. Vita ya kiroho iko kwenye mafundisho, wapendwa. Vita ya kiroho iko kwenye nini? Iko kwenye mafundisho. Fundisho likipotoshwa ama fundisho, yani adui wa matengenezo yuko katika aina hizi mbili. Moja, upotoshaji. Mbili, kukosekana kwa ukamilifu. Tuko pamoja eh? Kukosekana kwa nini? Kwa ukamilifu. Maana yake mtu anafanya matengenezo nusu, au yani maana yake amekutana na ukweli ambao ni nusu. Huyo ni adui wa matengenezo. Yaani kikwazo cha matengenezo ni kukutana na ukweli nusu. Ukweli nusu huu unakufanya unaifanya tabia ya Mungu iwe nusu. Tuko pamoja eh? Halafu kikwazo kingine cha matengenezo ni kukutana na upotoshaji. Maana yake upotoshaji huu unapotosha sheria ya nani? Ya Mungu. Bwana apewe sifa. Mfano, matengenezo yamekuwa na hatua zake. Mungu ameongoza matengenezo katika hatua zake. Makanisa ya Kiprotestanti na menyewe yaliitwa makanisa ya wana matengenezo, Protestant Reformation. Lakini Mungu alikuwa bado hajaona matengenezo akiwa ameshafanya nini? Yamekamilika. Bado alikuwa anawaongoza watu mpaka wafikie matengenezo yaliyokamilika. Kwa hiyo mpaka sasa Mungu ameliongoza kanisa ili lifikie hatua ya matengenezo kamili. Maana yake ukweli wote unaopaswa mwanadamu ajifunze katika dunia hii kabla ya kuhamishwa umekabidhiwa kwenye kanisa lake la masalio, na hilo ndio linaloitwa la wana matengenezo. Kwa hiyo kanisa lile la wana matengenezo lolote linalojidai la wana matengenezo inatakiwa kujua kwamba kinachorejeshwa ni tabia ya Mungu. Kabla watu hawajahamishwa wafanane na nani? Wajue kanuni za wapi? Za mbinguni. Nuru nusu ni kikwazo cha matengenezo. Ukweli nusu ni kikwazo cha matengenezo. Upotoshaji ni kikwazo cha matengenezo. Isaya 58:12, hebu tusome.
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kuregeza njia za kukawia.
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa uki, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka. Mahali palipobomoka. Mahali palipobomoka ni wapi? Ni tabia ya Mungu ndio iliyobomoka. Tuko pamoja wapendwa? Ndio maana sasa sheria ya Mungu ambayo inaelekeza kwenye tabia ya Mungu ndio ambayo inakuwa msingi wa matengenezo. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani utakutana na jinsi ambavyo shetani sasa hajalala. Yaani kwenye matengenezo anaingilia huko huko kuyapotosha. Ukakuta watu wanafanya matengenezo, eti wanatengeneza, wanadai usajili wa kanisa ni dhambi. Usajili wa kanisa kanisani ni nini? Nao wanadai wanafanya nini? Wanatengeneza. Wanapinga sijui, yaani vitu ambavyo wala havipo katika mkondo wa nini? Wa wokovu. Tunaitwa kanisa lake Mungu linaitwa la wana matengenezo, linatengeneza ni kwa sababu lipo katika utume wa kuitengeneza sheria ya nani? Sheria ya Mungu. Kristo ndio mwasisi wa matengenezo yote, na baada ya yeye kuondoka alikabidhi utume huo kwa kanisa lake. Alikabidhi utume huo kwa kanisa lake ili liwe mwakilishi wake hapa duniani. Ina maana huduma linayofanya hili kanisa ni huduma ya nani? Ya Yesu Kristo. Yaani iko hivi, Yesu alipokuwa hapa duniani, yeye ndiye aliyekuwa wa kufanya nini? Wa kuangaliwa. Tuko pamoja? Sasa Yesu alipaswa kuondoka. Watu hapa dunia itamwangalia nani kama kimbilio? Hiyo ndio hoja. Baada ya yeye kuondoka, dunia ingemwangalia nani kama mwongozaji wa kuongoza watu katika ile kweli? Yesu akaorganize kanisa ili kanisa hilo liwe mwakilishi wake. Bwana pewe sifa. Na anayelipinga hilo kanisa sasa anampinga nani? Yesu mwenyewe. Kitabu cha Matendo ya Mitume cha Roho ya Unabii ukurasa wa 9 kinasema hivi: kanisa ni wakala aliyechaguliwa wa Mungu kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, lilipangiliwa kwa ajili ya huduma na utume wake ni kubeba Injili kupeleka ulimwenguni. Hiyo ndiyo kazi ya nini? Ya kanisa la Mungu. Zingatia, kanisa lake ni hili. Kanisa lake ni lingapi tu? Kanisa la Kristo ni limoja aliloliachia ile kazi aliyokuwa naifanya yeye mwenyewe. Kanisa hili lina umoja wa mafundisho na imani. Lina nini jamani? Lina umoja. Tumesoma Isaya 60 mstari ule wa ngapi? Mstari ule wa pili. Amesema kwamba maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe. Tuliona pale ni kama mtu mngapi tu anayeambiwa ni mmoja. Ina maana ya kwamba ni kanisa lake jinsi ambavyo linaonekana kama mwili mmoja, maana yake umoja wa imani na mafundisho, sio mtofautiano. Ndio kanisa, ndio sifa ya kanisa la Mungu, hasa kwa wakati huu tunaoishi. Lina umoja wa mafundisho na imani, lina umoja wa mafundisho na imani. Yesu Kristo kabla ya kuondoka aliomba umoja kwa ajili ya kanisa lake, kwa sababu tofauti, mtofautiano ni Babeli. Kutofautiana maana yake ni kufanya nini? Kutengeneza nini? Babeli. Sasa Yesu Kristo ili kuhakikisha kanisa lake sio Babeli, kuhakikisha kwamba kanisa lake halitakuwa Babeli hata siku hii, aliliombea umoja kamili. Kitabu cha Yohana 17 mstari wa 21 na 22 anasema hivi: wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kuvaa nini? Kusadiki ya kwamba wewe ndio uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Yesu aliombea kanisa lake liwe na umoja wa imani, Wa mafundisho, wa kazi, ili kwamba kuhakikisha kanisa lake halitawahi kuitwa Babeli. Leo hii katika Babeli hakuna kusudi la aina mo. Katika Babeli hakuna kusudi la aina hii. Kwa mfano, kama tulivyotangulia kuanza kusema, wengi wa Waadventista wa Sabato wamekalili Babeli. Sema Babeli ni Roma, Babeli ni Roma, ama ni makanisa ya Kiprotestanti ama ni dini za uongo. Lakini ukweli ni kwamba hata kwenye ukweli wa sasa, wale wanaojidai kuamini ukweli wa sasa kuna nini? Kuna Babeli, na tutaenda kuona hapo mbele jinsi gani hii Babeli iko. Leo hii kuna vikundi vingi sana vya wana matengenezo wanaojidai wana matengenezo, lakini ule umoja hawana. Yaani wanakubaliana tu katika mambo fulani fulani, kama kuliponda labda kanisa la huko walikotokea, lakini umoja katika kazi hakuna, umoja katika imani haupo, umoja katika mafundisho hau. Mungu anahitaji kanisa lake liwe mwili huu, anazikusanya karama zote zije kutenda kazi ndani ya mwili huu, kama viungo vya mwili vilivyokusanywa ili vitende kazi kukamilisha mwili mmoja. Hebu fikiria mkono huu unaenda kivyake hivi, halafu kichwa nacho kinatembea kinaenda hivi, utasema ni mwili mmoja eh? Ndicho ambacho wengi wana matengenezo leo wanaojidai kuwa wana matengenezo wanaridhika katika hali hiyo, kwamba mwingine ni mkono anakimbia kwenda hivi, mwingine ni mguu amelala pale, mwingine ni mgongo huko unalima kule. Tuko pamoja wapendwa? Umoja haupo. Mungu anahitaji umoja kamili ili kazi yake iende kwa nguvu, lakini pia machafuko yasiruhusiwe ndani. Machafuko kwa maana yake ni kutofautiana. Hebu fikiria, kanisa la Mungu duniani linahitaji nguvu kazi hata ya kipesa, ya matoleo, ili kazi iende wapi? Iende mbele. Halafu ninyi mnajitegemea kila kikundi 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 hivi vile yale, mfano yale matoleo, tuzungumzie tu matoleo, yangekusanywa yote yakatumika katika kazi kwa umoja, si angefanya kazi kubwa sana? Ndio maana Yesu Kristo kabla hajaondoka akaomba umoja kwa ajili ya kanisa, umoja katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Hapo wengine ambao wao wanasema ili mradi ninauamini ukweli mahali popote, kwa hiyo kuna mwingine alafu yuko sehemu fulani anauamini ukweli hata kama hatujuani, sisi ni kanisa hili. Wanajifariji kwa maneno kama hayo. Sasa haya tufanye iko hivyo sasa. Wewe unauamini ukweli uko hapa, mwingine uko hamjuani. Haya, mipango ya injili ya kuipeleka injili na yenyewe kila mmoja atajitegemea kivyake. Mungu hajawahi kuwa na utaratibu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi kwenye kichwa cha somo letu, Babeli imeanguka, tukimbilie wapi? Hilo ndio swali la kujiuliza, tukimbilie wapi? Zingatia, Babeli ni aina yoyote ya confusion, is any form of confusion. Sehemu yoyote ambayo kuna kutofautiana, hapo ni wapi? Hiyo ni Babeli. Kama tulivyosoma katika kitabu cha Spirit of Prophecy volume ya 4 ukurasa wa 424, anasema kwa mshangao wanashangaa kwamba Babeli ni kanisa lililoanguka kwa sababu ya makosa yake na dhambi na kukataa ukweli uliotoka mbinguni. Kwa nini wanashangaa? Kwa sababu walikariri kwamba Babeli ni fulani, ama kwa sababu walikuwa mawazo yao yamesimikwa mahali fulani. Sasa wanafunguka kwamba he, kumbe na hii ni Babeli. Mungu, tuko pamoja? Mungu hawezi kusema Babeli imeanguka halafu akose sehemu ya kuwahifadhi watu wake wakiwa salama. Tuko pamoja eh? Mungu hawezi kukuambia nyumba hii inaanguka halafu akaishia hapo, au akwambie Kimbia utoke ndani ya hiyo, halafu asikuelekeze mahali salama pa kwenda. Haiwezekani hicho kitu. Mungu akitangaza hatari fulani katika mahali fulani, lazima aoneshe sehemu salama ya kufanya nini, ya kukimbilia, maana adui yupo, hajalala. Sasa Mungu akiwaambia watu wake kimbieni hapa, haya, hajawaambia mkimbilie wapi. Adui hajapata nafasi ya kuambia kimbilieni huku sasa kwenye mitego yake, atakuwa amepata hiyo fursa. Hata sasa tunapoambiwa katika wakati huu wa mwisho Babeli imeanguka, Mungu hajatuacha gizani kujua mahali ambapo ni salama. Hebu tuanze na kipindi cha Nuhu. Nuhu aliwaambia kuna hatari inakuja, mvua inakuja. Aliishia hapo? Aliwaambia watu waingie wapi? Kwenye safina. Ingieni kwenye safina, ndio sehemu ambayo mtakaa salama. Kipindi cha Sodoma na Gomora kuangamizwa, Lutu aliambiwa kimbia tu toke Sodoma. Aliambiwa kimbia tu bila kuambiwa sehemu anayotakiwa kwenda. Aliambiwa kimbia uelekee wapi? Soari. Aliambiwa kimbilia wapi? Milima ile kule wapi? Soari. Ndiko alikoenda akapona. Walioingia ndani ya safina walipona. Siku zote Mungu ana mahali salama pa kuwahifadhi watu wake wakati wa hatari. Kipindi Yerusalemu inaangamizwa, kipindi Yerusalemu inafanya nini? Tukisoma katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15 na kuendelea pale, mojawapo ya eneo ambalo walielekezwa watu wa Mungu pa kukimbilia ni milimani. Walikuwa wanaijua wao, walikuwa wanaijua hiyo milima ya kukimbilia. Aliwaambia chukizo la uharibifu litakaposimama, ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie wapi? Milimani. Kipindi cha Rumi ilipotawala, kipindi cha zama za giza, kulikuwa na maficho pia ambayo Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili ya watu wake. Aliandaa maeneo ya mapangoni, unabii umeeleza mapangoni, mafichoni, misituni, tuko pamoja? Lakini pia na Amerika ni nchi ambayo Mungu alikuwa ameiandaa kwa ajili ya wana matengenezo ili wakae salama. Hajawahi kusema kimbia mahali fulani, halafu asiseme mahali salama ambapo utajihifadhi. Kipindi cha Uprotestanti, Uprotestanti na wenyewe ulitajwa umeanguka na malaika yule wa pili, lakini Mungu hakuacha hewani watu kwamba sasa Babeli hii imeanguka, watu wakimbilie wapi? Waadventista wa Sabato ndio likawa kimbilio kwa wote wanaokimbia mifumo ya Waprotestanti, walikimbilia katika kundi la wale wanaoamini ukweli wa marejeo. Roho ya nabii inaeleza watu wengi waliyakimbia makanisa yale wakajiunga na mwenendo wa nini? Wa marejeo ya Kristo. Leo hii tuko katika kipindi cha mwisho sasa, kipindi ambacho hata sasa kanisa la Waadventista wa Sabato limeiacha kweli na lenyewe limeingiza nini? Makosa. Tuko pamoja? Sasa watu wanatakiwa kuondoka pia hapo, wakimbilie wapi? Ni kwenye kanisa la Masalio. Kanisa la nini jamani? Tusome nukuu moja hapa Kanisa la Masalio ni kitabu cha maandiko ya awali ukurasa wa 261. Kinasema kwamba watu watajitenga kutoka kwenye makanisa yaliyoanguka, makanisa yaliyofanya nini, na kutoka kwenye makanisa ya Waadventista wa Sabato wa jina, halafu watajiunga na kanisa la Masalio. Maanake kwa kipindi hiki kanisa la Masalio ndio ambalo watu wanatakiwa kukimbilia baada ya kukimbia makosa mbalimbali ambayo yameingia hata katika kanisa la Waadventista. Wengi wamekimbia kanisa la Waadventista wa Sabato. Wapo vikundi, vipo vingi sana. Tuko pamoja eh? Lakini vikundi hivyo wala havina umoja, vingi havina nini? Kuna independent ministers and independent ministries, na zote zikiridhika katika hiyo hali, yaani hazina hata mpango wa kuungana, ziko zimeridhika katika hiyo hali, yaani huduma za kujitegemea zinakubaliana kwamba zinafanya matengenezo, ila hazina mpango wa kutafuta nini? Muungano. Tuko pamoja? Kwa sababu kanisa la Mungu sio mpango wa Mungu liwe katika kutofautiana, kwamba mkono uko kule, kichwa kiko kule, mkono mwingine uko kule, mguu uko kule. Hilo sio kanisa la Mungu. Hebu fikiria kanisa la Mungu, ndani ya kanisa la Mungu karama ndio zinakusanywa, si ndio? Eh? Huyu ana karama ya kuimba, huyu ana karama ya unabii, huyu ana karama ya lugha, huyu ana karama ya kutafsiri lugha. Hebu fikiria sasa, huyu ambaye ana karama ya lugha yuko peke yake, yule mwenye karama ya kutafsiri lugha yuko peke yake, huyu mwenye karama ya kuimba yuko peke yake, huyu mwenye karama ya kufani yuko peke yake. Hapo ni kanisa limeungana, limekuwa mwili mmoja? Hamna, kwa sababu huyu hatapata huduma ya karama nyingine, huyu hatapata huduma ya karama nyingine. Ndio maana lengo la Mungu ni kuwaleta watu wote kanisa katika mfumo mngapi? Ili karama zote hizo ziwafaidie wote. Lakini watu wanalizika eti mwenye karama ya kwake abaki peke yake, mwenye karama hii abaki peke yake. Ndio maana hata Mungu alisema alipomuumba mwanadamu, alipomuumba Adamu akasema si vema mtu huyu awe. Halafu leo mtu anasema hata nikiwa peke yangu. Si vema uwe peke yako. Ndio maana Mungu anasema watu wake wawe wamoja, wawe katika mfumo mmoja, muundo mmoja. Lakini leo Waadventista wa Sabato wanaojidai wana matengenezo wapo katika swala la kupinga organization. Wao wanasema kinyume cha Mungu, wanasema ni vema mtu huyo akae peke yake. Sasa tuone sifa ya kanisa la Masalio. Kitabu cha Testimony for the Church volume ya 3 ukurasa wa 446 inasema Mungu anaongoza watu kutoka kwenye ulimwengu juu ya jukwaa lililoinuliwa la ukweli wa milele, amri za Mungu na imani ya Yesu. Amri za Mungu na nini? Atawatiisha na kuwafanya watu wake wafae. Sikiliza sifa yao sasa. Hawa kanisa la Masalio, sikiliza sifa yao. Hawatakuwa katika mtofautiano. Mmoja anaamini kitu kimoja na mwingine anayo imani na mtazamo tofauti kwa ujumla. Kila mmoja akitembea kwa kujitegemea kutoka kwenye umoja. Kupitia namna mbalimbali za karama na uongozi ambao ameweka katika kanisa, watakuja katika umoja wa imani. Hili ndio kanisa la Masalio, sifa ya kanisa la Masalio linalotengeneza katika wakati huu. Leo hii wengi ambao wanatoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato wakijidai ni wana matengenezo, ukiwauliza sasa kanisa la matengenezo ni lipi? Yaani wanaweza wakakwambia jiunge na kikundi chochote ambacho unaona pana nini? Pana ukweli. Hayo ndio maneno yao. Inasikitisha sana kwamba shetani yuko kazini.
Kuhakikisha kwamba umoja ule ambao Mungu anautaka katika wakati huu haufikii. Leo si tunaona vikundi vingi hivyo vya wana matengenezo vimejitenga na SDA. Hivyo kama tulivyoona vinatengeneza Babeli nyingine, kwa sababu kwao hakuna kundi ambalo lina ukweli mkamilifu. Yaani hakuna kundi ambalo lina ukweli ulio kamili, halipo. Lakini ndani ya hivyo vikundi, kila kundi lina makosa yake katika yale wanayofundisha, kuna makosa ndani yake. Ndio maana kwa sifa hizo vikundi hivyo vinaunda Babeli nyingine, kama ambavyo Waprotestanti waliridhika katika hali ya kutofautiana tofautiana, huyu anaamini hiki, huyu anaamini kingine. Sasa vikundi hivyo vyote vilitabiriwa, yaani uzuri neno la Mungu halijaacha. Vikundi hivyo vilifanya nini? Sasa hebu tusome vizuri kitabu cha Maandiko ya Awali ukurasa wa 69. Maandiko ya Awali ukurasa wa 60 na ngapi? Maana kuna muda mwingine tunakutana na changamoto. Unajua shetani kazi yake ni kuifanya kazi iwe ngumu. Tuko pamoja? Yaani kazi iwe ngumu kama tulivyoona. Yaani mbwa anatoka hapa anaambiwa kuna hatari, anatoka pale nje bado kumbe kazi haijaisha, anahitaji kuchambua aone mluzi gani unaomuita. Ndivyo ambavyo kazi ya shetani ilivyo. Anafanya kazi iwe ngumu kwa wajumbe wa Mungu, aifanye kuwa ngumu kwao, lakini yule ambaye anatafuta ukweli pia anaifanya njia iwe ngumu. Anasema hivi, hii Early Writings ukurasa wa 62, 69. Huko Oswego, New York, tarehe 7 Septemba 1850, Bwana alinionyesha kwamba kazi kubwa ilipaswa kufanywa kwa ajili ya watu wake kabla hawajaweza kusimama imara katika pambano la siku ya Bwana. Sikilizeni vizuri hapa, maana ninyi ni wajumbe wa wakati huu. Tuko pamoja wapendwa? Ninyi ni wajumbe wa wakati, yaani kama ambavyo wewe kama Mwadventista Msabato unamhubiri mtu ambaye hajawahi kuingia katika kanisa lolote, si ndio? Lazima atakuuliza, sasa mbona ninyi ni makanisa mengi, nifuate lipi? Si lazima muelekeze katika maandiko mpaka kundi la kweli mlipate. Ndivyo ilivyo hata katika Uadventista wa sasa ambao umegawanyika huu. Huu wana matengenezo unaojidai wana matengenezo, umegawanyika vingi, vikundi vingi. Napo utakutana na swali, sasa mbona mko wengi? Kundi la kweli ni lipi? Neno la Mungu halijafanya nini? Halijatuacha gizani. Sikiliza sasa, Nabii Ellen G. White alioneshwa vikundi hivyo vyote, lakini bado kanisa la Mungu akalionesha lenyewe liko linajitegemea kabisa. Anasema hivi, nilielekezwa kwa wale wanaodai kuwa Waadventista lakini wanaikataa kweli ya sasa. Wanaikataa kweli ya nini? Waadventista wameikataa kweli ya sasa, hawajaikataa? Alishaikataa. Nami nikaona kwamba walikuwa wakisambaratika na ya kwamba mkono wa Bwana ulikuwa katikati yao ili kuwagawanya na kuwatawanya wakati huu wa kukusanywa. Aliwaona hao Waadventista walioukataa ukweli wa sasa wanasambarati. Jamani, tunaona jinsi ambavyo kanisa la Adventista wa Sabato sasa hivi vikundi vyote vimetoka kule. Kwani vimetoka kwetu? Vimetoka kule vikijidai vinafanya nini? Matengenezo. Sasa Mungu ameruhusu hilo. Ellen G. White alioneshwa. Mungu amefanya nini? Ameruhusu hilo kusambaratisha wakati huu wa kukusanya. Anaendelea anasema hivi, Bwana, mkono wa Bwana ulikuwa katikati yao ili kuwagawanya na kuwatawanya wakati huu wa kukusanya, ili kwamba wale vito vya thamani miongoni mwao, yaani wale ambao ni vito vya thamani miongoni mwao, ambao hapo awali walikuwa wamedanganywa, waweze kufumbuliwa macho yao na kuona hali yao halisi. Yaani ina maana Mungu anawasambaratisha, vikundi hivyo vinatokea, wanaanza kuamka na kuona hali yao halisi. Ina maana hawa hawa ambao wanatoka mule Wanaanza kuona hali yao halisi kwamba kumbe mambo yamefanya nini? Yameharibika. Waliomo ndani wanaona mambo yamefanya nini? Yameharibika. Sasa sikiliza sasa. Hao wanazungumziwa ni Waadventista waliokataa ukweli na wanasambaratishwa. Hebu sikia sasa kitu kingine ambacho Ellen G. White alionyeshwa. Anasema, na sasa kweli inapowasilishwa kwao na wajumbe wa Bwana, wako tayari kusikiliza na kuona uzuri na upatano wake na kuacha wale waliokuwa washirika wao wa zamani pamoja na makosa yao, kuikumbatia kweli ya thamani na kusimama mahali ambapo wanaweza kufafanua msimamo wao. Yaani iko hivi, sikilizeni wapendwa. Kanisa la Waadventista wa Sabato iliyokataa ukweli wa sasa, Mungu anaruhusu lisambalati. Halafu wajumbe wa Bwana wanapowaendea hao waliosambaratika, ndio sasa miongoni mwao wanaukubali ukweli. Tuna kazi ya kuwaendea hao watu, hao wanaojiita wana matengene. Sasa swali la kujiuliza hili, swali la kujiuliza ni hili. Kuna swali la kujiuliza ni kwamba hao wajumbe wa Bwana ambao wanawatangazia hao waliosambaratika, wao wametoka wapi? Wao hawajatoka humo mwa SDA, si walitoka kule kule, lakini wao wametofautishwa na hii sambaratisha inayofanyika sasa. Hawajumuishwi kwenye vikundi hivyo ambavyo Bwana anavisambaratisha sasa. Kwa sababu gani hawajumuishwi humo? Kwa sababu wao sio sehemu ya Babeli. Wao ni kundi moja ambao lina ukweli mmoja ulio safi na ni kundi maalum la kiunabii. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kanisa la Waadventista wa Sabato linagawanyika kiunabii, ni makundi mawili tu yaliyoendelea kuwepo kipindi kile. Ni makundi mangapi? Vikundi vingi vya kiwana matengenezo vimeanza kuibuka hivi karibuni. Ni unabii aliyouona Ellen G. White, kanisa la Waadventista wa Sabato waliokataa ukweli wa sasa likisambaratishwa. Hivyo sasa, kazi ya wajumbe wa Bwana kutoka wale wa kiunabii ni kuwaonesha ukweli hawa wanaosambaratika, wanaosambaratishwa, kuwaonesha ukweli ili wafanye nini? Waupokee. Maana ni wakati wa Mungu kukusanya watu wake. Watu wote wanaitwa kuja kwenye kundi hili la IMS. Sio siri, sio nini, sio siri, ni ukweli. Wanaitwa waje katika kundi hili la IMS ili wakutane na Yesu mwenyewe, kundi ambalo lina ukweli ulio safi, lina usafi wa mafundisho ule ambao Mungu anaufanya nini? Halina ukweli nusu, lina ukweli wote. Wale wanaosambaratika kutoka kule wanatoka na makando kando yao wakiwa wanatoka mule. Hivi unaweza ukatoka kwenye matope usiwe na matope, eh? Unatoka nayo unahitaji kusafishwa. Lakini cha kushangaza, wapo wanaotoka kwenye matope wanataka wao kuwa walimu, ndio maana wanaendelea kuwapaka matope na wengine. Tuko pamoja wapendwa? Wanaendelea kuwapaka nini? Kundi la IMS lilitabiriwa katika Isaya 2. Naomba mnisikilize kwa makini tunapoenda kumalizia. Kundi la IMS lilitabiriwa katika Isaya 2. Isaya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili hadi wa 4 anasema, na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Sikiliza, anasema hivi, Mlima wa nyumba ya Bwana. Amesema milima, mlima. Mlima wa nyumba ya nani? Utawekwa imara juu ya nini? Ya milima. Leo hii kuna vikundi vingi vya wana matengenezo, hiyo ni milima, lakini mlima wa Bwana unawekwa juu ya milima juu ya mlima wa Bwana uko juu ya milima na vilima. Anasema hivi, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake Bwana. Maana katika Sayuni itatoka sheria. Katika Sayuni itatoka nini? Kumbuka tumetoka kusoma msingi wa matengenezo yote ni sheria ya nani? Soma kitabu cha Manabii na Wafalme ukurasa wa 678, inasema msingi wa matengenezo, inasema watu wa Mungu wanaosimama mbele ya ulimwengu kama wana matengenezo wanatakiwa kuonesha kwamba msingi wa matengenezo yote ni sheria ya nani? Hapa anasema maana katika Sayuni itatoka sheria ya na neno la Bwana katika Yerusalemu, naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao. Sikiliza hapa, naye atafanya hukumu katika mataifa mengi. Ni mfano tu, sisi tunaitwa international. International maana yake ni mataifa mengi. Hapa anasema naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Hawa watu wa Mungu, kanisa la Masalio leo, hawatajifunza vita tena kamwe. Neno la Mungu kwa kweli huwa halibahatishi, haliendiendi tu hivi hivi. Matengenezo ya mtengano katika kanisa la Waadventista wa Sabato ulitokana na hiki kitu, ulitokana na hiki kitu kilichosema hapa, wala hawatajifunza vita ilitokana na vita. Wao wametajwa sifa yao ni kutokujifunza vita kamwe, lakini jaribu lilikuja ni la kupigana nini? Sasa hawa ambao sheria ya Mungu inatoka kwao Sayuni watakubali kwenda vitani wakati wao wameambiwa hawatajifunza vita kamwe? Nawaambia hivi ndugu zangu, Isaya sura ya 3 mstari wa 25 na 26 ndipo ulipotabiriwa mtengano. Unabii una tabia ya kujirudia. Tuko pamoja eh? Ila Isaya 3 mstari wa 25 na 26 ilitabiriwa jaribu la vita ya kwanza ya dunia kwa kanisa la Waadventista wa Sabato ambalo lingefanya kanisa la Waadventista wa Sabato kuanguka na kuachwa na Bwana ama kumuacha Bwana. Isaya 3 mstari wa 25 na 26 anasema hivi: watu wako waume wataanguka kwa upanga na mashujaa wako vitani, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye utakuwa ukiwa, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Unajua maana ya kukaa ukiwa eh? Ukiwa maana yake ni kwamba Mungu ameondoka. Yesu aliwaambia hivi Wayahudi, nyumba yenu mmeachiwa nini? Maana yake nini? Mungu amefanya nini? Hapa anasema, anaambiwa huyu Sayuni, watu wako waume wataanguka kwa upanga. Sayuni ni nani? Si kanisa la Mungu. Wataanguka kwa upanga na mashujaa wako vitani, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Sayuni atakaa nini? Ukiwa, kwa sababu ya ile nini? Vita. Sasa sikiliza, Nabii Ellen G. White anasema kwamba alioneshwa unabii wa Isaya 3:25 unatimia kikamilifu katika wakati huu.
Kitabu cha Testimony for the Church volume ya kwanza ukurasa wa 270. Kitabu cha Testimony for the Church volume ya kwanza ukurasa wa 270. Anasema hivi, unabii wa Isaya 3 uliwasilishwa mbele yangu kuwa unawahusu siku hizi za mwisho. Unawahusu siku hizi za nini? Na maonyo hayo yametolewa kwa binti za Sayuni ambao wamekuwa wakifikiria tu juu ya mwonekano wa nje na kujionyesha. Soma aya ya 25 ya Isaya 3. Watu wako waume wataanguka kwa upanga na mashujaa wako vitani. Nilionyesha kwamba andiko hili litatimizwa kikamilifu na kwa usahihi. Ellen White anasema alionyeshwa andiko hili litatimizwa kikamilifu na kwa. Mungu atusaidie sana. Ametupa ukweli wa thamani ambao tukiamua kupotea ni sisi wenyewe. Si
Kanisa la Masalio na sifa zake.
Imetabiriwa Isaya 2. Sayuni. Sayuni SDA. Lakini katika Sayuni bado kukatokea matengenezo kwa sababu ya nini? Ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niweke summary kidogo hapa. Isaya 2 inaonesha matengenezo ya sheria ya Mungu, jinsi ambavyo kanisa la Waadventista wa Sabato kuanzia mwaka 1844 lilivyotakiwa kuinuliwa juu ya milima yote. Lakini hii Sayuni katika sura ya 3 ya Isaya inaonyeshwa Sayuni imeharibika, imeanza kuharibika. Na sasa vita ikaja katika nini? Sayuni. Sayuni ikaachwa ukiwa. Matengenezo yakatabiriwa. Matengenezo lazima yatokee. Katika wakati wa mgogoro matengenezo lazima afanye nini? Kwa wana matengenezo kutoka katika Sayuni iliyoharibiwa kwa vita, ndiyo wana matengenezo IMS.
Na ndiyo wanaendeleza sifa zile zile za kanisa ama nyumba ya Mungu zilizotajwa katika Isaya sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 4.
Ukisoma, tumerudia kusoma kitabu kile cha Testimony ya 6 ukurasa wa 400, inaeleza jinsi ambavyo kanisa la Waadventista wa Sabato lingegawanyika kwa sababu ya nini? Ya vita. Hili ndio kanisa lake. Kitabu cha maandiko cha Matendo ya Mitume ukurasa wa 11 cha Roho ya Unabii kinasema, the church is God's fortress, his city of refuge which he holds in a revolted world. Anasema hivi, kanisa ni ngome ya Mungu, ni mji wake wa kimbilio. Mji wake wa nini? Isaya 2 tumesoma jinsi ambavyo Sayuni ingeinuliwa kama mlima wa Bwana, na wote waliotafuta ukweli wangekuwa wanakimbilia huko. Anasema hivi, kanisa hilo ambalo linashikilia, analishikilia katika ulimwengu huu ulioharibika. Anasema any betrayal of the church is treachery to him who has bought mankind with the blood of his only begotten son. Anasema hivi, usaliti wowote kwa kanisa hili ni uhalifu kwa yeye mwenyewe ambaye aliwanunua wanadamu kwa damu ya mwanaye Yesu Kristo. Mwingine anaweza akaona somo hili akasema unahubiri dhehebu. Sasa hivi Mungu hahubiri nini? Dhehebu. Sikiliza, hata Yesu alimwambia yule mwanamke Msamaria, wokovu unatoka kwa nani? Wokovu unatoka kwa nani? Kwa Wayahudi. Hakumwambia wokovu unatoka kwangu. Tuko pamoja? Maana Alisema hivyo kwa sababu gani? Yeye asingesema kwamba wokovu unatoka kwangu, kwa sababu baadaye angefanya nini? Angeondoka. Sasa anawaambia wokovu unatoka kwa Wayahudi, ili baadaye hata akiondoka watu waendelee kuangalia akina nani? Kwani mitume si walikuwa Wayahudi? Hatuhubiri dhehebu. Ni kweli, ni kweli IMS unaweza ukaona kama ni dhehebu, lakini Mungu anaona mwakilishi wake duniani. Anamuona mwakilishi wake duniani ambaye anamwambia sasa katika Isaya 60 kwamba ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imefanya nini? Maana tazama giza litaifunika dunia. Sasa hivi tunaona jinsi ambavyo dunia imefunikwa na giza. Yohana Mbatizaji walimuona kama mtu wa kawaida, lakini Mungu alimuona mjumbe wake duniani akiifanya huduma yake. Yohana Mbatizaji alipoikuwa anaifanya kazi hapa duniani, hakuifanya kwa kubahatisha kwamba sijui ni mimi niliyetumwa, sijui sio mimi. Hakufanya kwa kubahatisha. Alijua yeye ni nani. Walipomuuliza wewe ni nani, aliwaonesha katika unabii, mimi ni yule niliyetabiriwa, mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya nani? Ndivyo tulivyo sisi kama kanisa la wanamatengenezo leo IMS. Ni Yohana Mbatizaji wa sasa ambaye anatakiwa kuifanya kazi kwa kujiamini, kwa kujua ni nani aliyemtuma, kwa kujua unabii unaomfanya awepo. Hatupaswi kufanya huduma yetu kwa kubahatisha, bali kwa kujiamini, kwa sababu ni Mungu aliyetufanya nini, wapendwa? Babeli imeanguka. Kimbilio ni wapi? Ni kanisa la Mungu la wanamatengenezo IMS. Hilo ndio kimbilio ambalo watu wanapaswa kufahamu.
Isaya 2 mstari wa 2 hadi wa 4, Mungu amesema wazi, mlima wake, mlima wa nyumba yake ameweka juu ya milima yote, ili iwe kimbilio kwa wanadamu wote wanaokimbia mifumo ya Babeli yote wakimbilie hapo. Na huu ndio mfumo, ndio mlima ambao Mungu ameweka sasa duniani.
Mtu asichanganyikiwe. Mungu hajatuacha gizani, hajasema kimbieni Babeli halafu akanyamaza kimya. Ameonesha katika unabii sehemu ambapo kimbilio lipo. Bwana hatusaidie. Kweli aliyotufunulia itatuokoa. Haki ya Kristo, haki ya Kristo itaendelea kung'aa ndani ya maisha yetu tunapoendelea kusimama katika huu ukweli ambao tunajifunza. Tuko pamoja wapendwa? Tusije tukatikisika tukafikia wakati tunaanza kuonea mashaka mafundisho ya kanisa. Tunaanza kuonea mashaka kwamba si hapa ndipo niliposimama. Mungu ametuthibitisha kwa uthibitisho na ushuhuda wa aina nyingi. Tuko pamoja? Ametuthibitisha kwa nini? Kwa ushuhuda wa aina nyingi. Mungu atusaidie sana. Bwana bariki somo hili kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.
Anatusihi, atuita kwa upole, usikawie rafiki,